Jamani, menopause is real. Nawaambieni, naongea na wale wenye umri kama wa kwangu, grupu kama la kwangu. Dalili zake na shida zake ni nyingi. Ni tabu kuliongelea, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa kiongelewe kwa sababu menopause ipo na inasumbua. Wengi wanaanzia miaka labda 45, wengine inawajia mapema, lakini jamani ipo na inasumbua. Mara umetoka jasho usiku, ukilala nguo zote zimeloa, mara sijui kichwa kinauma, mara jasho, mara baridi, mara jasho, mara baridi. Yaani ni shida, ni shida. Hiyo ni menopause ipo. Na wengi wanasema, hasa nyinyi wenzetu ambao mko nyumbani Tanzania, jaribu kuangalia kunywa chai ya mlonge, unaitwa mlonge? Nadhani kwenye magugo huko wapi unapata inaitwa moringe, lakini ni mlonge. Ukinywa chai ya mlonge itakusaidia sana, inapunguza vitu vingi mno. Lakini kusweti usiku ukilala, mchana unakuta, ndo maana tunavaa nguo ambayo ukisikia baridi unavaa sweta, ukisikia joto unatupa lile sweta. Kwa hiyo jamani, iko real. Hii kitu iko real, lazima muifikirie wale wenzangu mimi. Nyinyi vijana, nyinyi bado enjoyini maisha yenu, siku zenu zinakuja, lakini itakapowafikia hiyo hali mtanikumbuka kwamba kuna kibibi fulani kiliongea. Alafu pia kwa wenzetu nyinyi ambao unajua sisi ni wamama, eh? Tuna watoto, tuna mabinti, unakuta mama ameamka labda siku ana hasira from nowhere. Kuweni patient mabinti, sio kwa sababu yule mama hakupendi wewe mtoto au tu amelipuka tu from nowhere. Jamani, hizi menopause zina kila kitu, zina dalili mbaya, zina siku nyingine unaamka hata huelewi hata hasira iliko kuanzia. Kwa hiyo hiyo ndo jamani, kwa kifupi menopause nitaendelea kuiongelea, nishaiongeleaga, lakini naona leo ngoja nitoe tena kidogo mjue kwamba sijasahau, bado ninatafuta data, lakini nataka tu kuwasaidia. Leo baridi kwetu ndo winter rasmi inaanza. Leo tumebadilisha masaa, saizi ni saa 8 na kitu nadhani Tanzania tunapishana masaa 2 anyway. Saizi ni masaa 2 tunapishana Afrika, inategemea wapi uliko, lakini ni masaa 2 tunapishana. Kwa hiyo tumerudi kwenye winter mpaka tutakapoingia, tunarudi kwenye giza, sorry, mpaka tena February ndo kunaanza kuwa na mwanga. Leo kinakijua bado kinawaka, lakini kitapotea muda sio mrefu, na tunajiandaa pia na sisi na uchaguzi wetu wa mamea ndo kisheria hii nchi hutakiwi kuweka mabango nje kabla ya mwezi wa uchaguzi. Kwa hiyo ni tarehe 3 Novemba uchaguzi wa mamea. Nitamhoji rafiki yangu Mkenya ambaye na yeye anagombea umea. So until then, msiache kunifuatilia. Mimi ni yule yule Celina jamani, nawapendeni wote, mkae kwa amani, Mungu awabariki sana. Mnasemaje na nywele zangu nimetengeneza mwenyewe. Asanteni.